E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, hii ni site ya Salasala ambayo tulianza nayo tangu msingi na tukaimaliza alhamdulillah, na sasa hivi tupo ambapo tulipofikia. Kwa hiyo ni zoezi ambalo leo hii nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo tumeweza kujenga nyumba hii na mpaka hapa ambapo tulipofikia, lakini pia kwa wadau ambao wanaanza kunifuatilia wapya, kwa maana ya walo subscribe kipindi hiki watakuwa hawajui hii nyumba tulipoanza na tulipofikia. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe mikato ya nje kwa ujumla, alafu pia nitaingia ndani ili nikupe more information kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika humu ndani. Lakini mimi nilihusika na zoezi zima la kujenga nyumba hii kuanzia kwenye msingi mpaka juu kwenye tofali za kusimama, na ni nyumba fulani ambayo ina vyumba vinne, lakini pia ina sitting room mbili, na katika room zote nne zina choo ndani, kwa maana ya master bedroom tatu na self container moja. Umenielewa vizuri? Yani kile chumba cha mshua ambacho naweza kusema kina dressing room na nini. Kwa hiyo ni chumba kimoja kipo ambacho kina dressing room, lakini vyumba vingine vina choo ndani kwa maana ya master bedroom. Kwa hiyo moja kwa moja nikianza kuitolea information hii nyumba ni kwamba hii ni nyumba ambayo ina baraza mbili. Kwanza ina baraza hii hapa kubwa, alafu ina baraza hiyo hapo ndogo, lakini pia ina sitting room mbili. Ina sitting room hii hapo ndani na ina sitting room ile pale. Sasa moja kwa moja kwanza tuanzie hapa. Tukianzia hapa tuna watu ambao wananifuatilia wanaelewa, kwa sababu nishafanya hii content karibu mara tatu, tukiwa tunaanza kuchimba msingi, tukaanza kujenga tofali za msingi na mpaka ambapo tulipofikia zoezi zima la kujenga tofali za kusimama mpaka tumefunga mkanda. Kwa hiyo leo nafanya marudio, na kwa sababu tumeshafanya kazi karibu asilimia zote 100 kwenye zoezi zima la ujenzi. Sasa hapa ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ni sitting room kubwa ya nafasi, unaweza ukafanya chochote kwenye sitting room hii. Lakini pia ukija huku kuna dining. Hii ni dining. Hii ni dining ambapo ni sehemu unaweza kusema ya kupata chakula. Na kwa dining kwa huku hapa kuna jiko. Hili ni jiko ambalo kwa ajili ya kufanya masuala mazima ya misosi na nini, na hii ni kitchen store. Hii ndio kitchen store yake. Na ukitoka hapa unaenda kwenye mlango wa uwani. Huu ni mlango wa uwani kwa maana baraza ya uwani iko huku. Sasa na hapa nako kuna korido ambayo inatupa access ya kwenda kwa vyumbani, lakini mimi nisingependa niingilie hapa, mimi nataka niingilie huku ili tuende kwenda sawa. Tukiingilia hapa kuna korido ambapo kuna njia panda, kuna kushoto alafu kuna kulia. Lakini nikija moja kwa moja kulia ni kwamba nitakuja kwenye chumba hiki hapa ambacho ni master, ambayo chumba cha kwanza kabisa. Lakini pia hiki chumba uzuri wake kina korido yake. Hii ndio korido yake ambayo chumba chake chenyewe ni hiki hapa. Hiki ndio chumba chake, ni chumba fulani standard, na choo chake ni hiki hapa. Ni choo fulani kikubwa na kina nafasi ya kutosha, kwa maana ya choo kinajieleza. Lakini pia tukitoka huku kwenye hii master ya kwanza ambapo nimezungumza hapa ina korido, tukija huku kushoto kuna master nyingine pia ambayo ni hii hapa. Hii ni master ya pili ambayo na yenyewe ina choo chake kikubwa tu cha nafasi, ni choo ambacho kinafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu, na chumba chake kama ambavyo unavyokiona ni chumba fulani ambacho kina dirisha moja hilo hapo, ni chumba kizuri. Na tukirudi tena kwenye korido hapa kuna public toilet ambayo kwanza kuna korido yake ambayo hapo unaweza ukaotesha sinki yako ya kunawia hapa. Na hii ndo master, hii ndo public yenyewe, hii ndo public toilet yetu. Na ukitoka hapa kwenye public toilet unakuja moja kwa moja kwenye chumba kingine ambacho na chenyewe nacho kina choo ndani. Lakini pia nimependa kuna korido yake. Yaani hii nyumba naweza kusema ni the best sana kwenye swala zima la mikato ya ndani. Kwa hiyo hiki nacho ni chumba ambacho choo chake ni hiki hapa. Choo chake ni hiki hapa. Choo chake ni hiki ambacho unachokiona. Na tukitoka hapa tunakuja moja kwa moja kwenye self container kwa maana ya chumba cha mshua. Lakini before ya kuingia huko Tunatakiwa tuanzie hapa. Sasa hapa ambapo nimesimama kuna option mbili. Anaweza akapitia huku kwa mlango wa barazani ambao ni huu hapa, lakini pia ana uwezo akapitia kule kwenye sitting room ya watu wote, alafu akazunguka huku akaja kuingilia kwa mlango huu hapa. Kwa maana hii ni sitting room yake, mini sitting room. Umeona eh? Kwa maana labda ana kazi zake anaweza akamalizia hapa, anaweza akafanya kama ofisi, anaweza akafanya chumba cha ibada, vyovyote ambavyo anavyotaka yeye kufanya, hichi kisehemu anaweza akakitumia, anaweza akakitumia kama dining, vyovyote vile, na anaweza akatoka na wala asipite kule, asionane na wageni na nini, akaamua kutoka na kwenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo hichi kiupande naweza kusema kina kama kinajitegemea, ndio uzuri wa hii ramani. Yaani hiki chumba chake upande wake una kila kitu, una sitting room, una dressing room, una chumba chake na choo chake. Kwa maana anaweza akafanya shughuli zake pasipo hata kwenda sitting room kubwa. Na hapa ndio chumbani kwake, hapa ndo kwenye chumba chake, na hapa ndo kuna choo pamoja na dressing room yake. Ukitizama ni ground moja kubwa sana. Kwa hiyo hapa kuna choo pamoja na dressing room yake, na mpango wote ndo huu hapa ambavyo unavyouana. Sasa tutoke nje ili nikueleze namna ambavyo sisi huwa tunafanya kazi na wateja zetu, namna ambavyo sisi tulivyokuwa waaminifu kwenye shughuli zetu. Sasa moja kwa moja, kwanza kabisa unatakiwa kujua, umeona mimi hapa nilichokifanya, yani nimefanya kazi mwanzo mwisho na umeiona na mipango yote umeiona. Kaa kwa huku to view hivi. Mipango yote unaiona na nyumba unaiona namna ambavyo ilivyofikia, na mpaka nakuja tena site kufanya content tena, kwa maana hakuna baya na tajiri yangu. Sasa kama wewe una fundi wako ambaye unamwamini anaweza akafanya the best, mwambie hakuonyeshe video zake akiwa ameanza nyumba ataingia msingi, alafu akaikabidhi kama hivi na kuonyeshe itakavyokuwa imekwisha. Sasa huo ndo utofauti wa mimi na wao, huo ndo utofauti wa mimi Mr House Decoration na wao. Kikubwa mimi nafanya kazi on time, yani ukinipa kazi yako maana yake tunahakikisha tunakabidhi kazi yako yote bila matatizo, lakini pia tunahakikisha tunafanya kwa viwango vilivyo bora kabisa, ili walau wewe usiwe na masononeko, lakini pia uwe umefanya kazi sehemu salama na sehemu ambayo utakayokuwa unakuwa na imani nayo. Lakini kimsingi kabisa ni kwamba kazi zetu sisi ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Namba zangu za simu ni 0659877756. Sasa nikuonyeshe hii nyumba kwa nje, mikato yake ya nje, lakini pia nikuombe mdau wangu kwamba mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.